Shule yetu ya Tabora wasichana ilikuwa ina upungufu wa madawati 349. Kwa maana hiyo, katika huu mchango wa utengenezaji wa madawati wa fedha taslimu shilingi milioni 9,900,000 tuliopewa, itaenda kufanya upungufu wa madawati kwa shule hii ubaki madawati 102. Sisi kama ofisi ya afisa elimu tulitoa maelekezo kwa mkuu wa shule na tunapenda kuthibitishia wajumbe wote tulioshiriki hapa kwamba fedha hii ipo tayari kwenye akaunti ya shule, na leo kinachofanyika ni kukabidhi mfano wa hundi, lakini fedha tayari tunayo. Tumeshafanya mchanganuo wa madawati yanayotakiwa kutengenezwa na tumetoa bei elekezi ya dawati moja litengeneze kwa shilingi 40,000.
Na kwa kweli tumepita madarasani tumeona, na wala sisi wakati tunaanzisha mchakato wa kupata hii fedha sidhani kama tulifikiria au watu watatu wamekalia benchi moja alafu mmoja akijitikisa mwingine vitabu vinaporomoka. Kwa kweli si hali ya kisomi, sio hali ya kuweza kumpata academician ukasema nimemtengeneza mwanafunzi. Kwa hiyo nimeanza na hilo. Ni kweli kwamba mchakato huo ni wa haraka ili hawa vijana wetu waweze kupata mahala pa kusomea na kuandikia.
Kwa hiki ambacho wametupatia EWURA, naamini kwamba wameleta ufumbuzi mkubwa mno katika shule yetu ya Tabora Girls. Changamoto zipo na zinaendelea na zingine ni kubwa zaidi, lakini sasa kuna hii. Kwa mfano, najua hapa kuna changamoto ya uzio kwa usalama wa shule, kweli ipo. Kuna changamoto za mifumo ya maji taka na nini, najua ipo. Madarasa najua hapo mazuri, lakini hili lingine linakuwa kubwa zaidi, japo ni dogo lakini ni kubwa, kwa sababu mtu anapokaa darasani ni pamoja na anavyokaa, ndivyo anavyoweza akakaa akasikiliza akaelewa vizuri, kwa sababu maisha yenu marefu hapa ni darasani for 4 years. Kwa hiyo darasa usipolitengeneza likakaa vizuri, unaweza ukafanya na yale mafanikio ambayo mtoto angeafikia asifikie pale ambapo angefikia. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba hiki walichokifanya EWURA, mimi binafsi lakini pamoja na wenzangu, najua na bodi na wajumbe na wazazi, kwao leo imekuwa ni baraka kubwa sana. Sasa kitu ambacho mimi napenda ni waahidi EWURA, cha kwanza, ubora wa madawati tutausimamia. Tuwe na madawati yaliyo bora na imara. Na mimi na imani dawati lile linalotengenezwa kwa kutumia zile square pipe na mbao yake juu, tukilitunza tunao uwezo kana nalo even more than 20 years to come, ambao nadhani wakati huo kwa neema ya Mungu huenda tumetoka uchumi wa kati tumekwenda uchumi wa juu. Nina imani kabisa. Kwa hiyo na ninyi wanafunzi mna jukumu hilo la kuyatunza yale madawati.